Kuu niseme tu kwamba tutaongozwa na kichwa kikuu katika Yakobo sura ya 5 mstari wa 8. Yakobo sura ya 5 mstari wa 8, maandiko matakatifu yanasema, nanyi vumilieni mthibitishwe mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Bwana kuna karibia. Nanyi vumilieni mthibitishe mioyo yenu, maana kuja kwake Bwana kuna karibia. Moja kwa moja nataka tuingie moja kwa moja kwenye faida za kunyamaza kwa Mkristo. Faida za kunyamaza kwa Mkristo. Kunaweza kukawa na maoni mengi, lakini kwa leo nataka nieleze mambo machache tu ya kukutia moyo. Ninapomaanisha kunyamaza, ninamaanisha wakati ambapo inakubidi kunyamaza ndipo unyamaze, na wakati inapokubidi kusema unatakiwa kusema. Kwa sababu kuna wakati fulani ambapo unaweza ukashindwa kujidhibiti, kuwa na kiasi. Wakati ingebidi uwe umenyamaza ndipo unasema sema, au wakati ingebidi useme ndipo unanyamaza. Kwa hiyo ukinyamaza wakati inabidi useme au utoe jibu, basi hicho kinaweza kaa kiburi. Lakini ikiwa unasema wakati mwafaka, na hapo huo ni utiifu wa hali ya juu. Ukinyamaza, kunyamaza ni njia muhimu na njia mojawapo ya kusema na Mungu kibinafsi. Yaani wakati fulani unapopita jambo fulani na watu wanafikiri labda utatoa maelezo fulani au unaweza kujieleza kuhusu hilo unalolipitia, na mara nyingi tunaona hata waandishi wa habari wanaweza kukufikia kama umepita jambo fulani na jamii imejua, na waandishi wa habari wanakufikia labda kukuhoji. Wakati fulani unaweza ukasema Mungu anajua. Utakayoyaeleza ndio utakayokuwa umepata, yaani umeipa jamii kitu cha kusimulia au namna ulivyoshindwa au ulivyoshinda. Watu hutazama kwamba wameshinda au wameshindwa ni kutokana na yale walioyasema. Kwa hiyo ukinyamaza wakati wa mapito yako ya aina yoyote ile, inakusaidia pia kuepuka kuwapa faida maadui zako. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kunyamaza ni njia nyingine ya kuwashinda maadui. Kunyamaza ni njia mojawapo nyingine ya kuwashinda maadui. Afadhali adui ukimshughulikia kimya kimya, hasa yule ulimwengu wa roho. Kwa mfano, niseme tu kweli kwamba kwa mfano mtu kama mchawi ukimshughulikia katika kumlalamikia, basi unajidanganya. Lakini tunawashughulikia katika ulimwengu wa roho kwa kunyamaza na kuendelea kumtazama Mungu. Kwa hiyo njia mojawapo ya kushinda ni pamoja na kunyamaza na kuvumilia. Lakini njia nyingine ya tatu ni ambayo tunasema kwamba faida nyingine ni pale ambapo inabidi useme lakini ukanyamaza, inafanya adui yako asielewe kitu ulichokuwa unakipitia na kwamba unakiogopa ukiogopa. Labda tuseme moja kwa moja, mtu ambaye anakimbilia moja kwa moja kujieleza au kumweleza mtu yeyote matatizo yake, labda njiani anakutana na watu kwenye gari anaeleza, mara nyingi itaishia tu kumshangaa, lakini si katika kumsaidia. Lakini wapo watu sahihi ambao unaweza kushare nao au kuongea nao juu ya mambo hayo, alafu akakusaidia. Najua ninaongea na mtu ambaye anaweza akanielewa, kwa sababu kila mmoja ana mahitaji yake tofauti tofauti. Yafuatayo ni baadhi ya maandiko yanayotuonyesha uvumilivu na jinsi ya watu wa Mungu walivyovumilia na jinsi walivyoshinda. Mtu wa kwanza ambaye tunajifunza umuhimu wake wa namna ya kumuiga jinsi alivyovumilia ni Ayubu. Ayubu hata alikuwa na marafiki wengi, lakini pia alikuwa na mke wake mwenyewe. Ayubu alipopita kwenye jaribu lile la majipu, lakini pia jaribu la kufiwa na watoto, jaribu la mifugo kufa, jaribu la kubaki bila kitu, yani kubaki maskini, lakini Ayubu muda wote alikuwa anakiri kwamba Mungu yupo na atanisaidia, na kama nilitoka tumboni mwa mama yangu uchi na nitarudi katika udongo au mbinguni nikiwa uchi. Kwa hiyo yeye hayo hakumtishia. Kule kuishiwa na kila kitu hakukumtishia. Ule uvumilivu wake tunaona mwisho wake yeye ndiye anashuhudiwa kwamba alikuwa mshindi, na ushindi wake tunaushuhudia mpaka leo. Sasa sisi hatujafika kiwango hicho cha majaribu ya namna hiyo ya mtumishi wa Mungu Ayubu, lakini huyo ni mfano halisi wa kuigwa kwenye Agano la Kale pamoja na wavumilivu wengi. Lakini mtu mwingine ni Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe. Bwana wetu Yesu Kristo, ingawa pia alikuwa na uwezo wa kurudisha mapigo mbalimbali, lakini hata alipotukanwa hakuweza kurudisha tukano.
Hata alipotakiwa kuyakimbia mateso hakuyakimbia. Watumishi wa Mungu, pengine tunakimbia mateso mbalimbali kwenye kazi zetu. Unaweza ukayakimbia majaribu. Mwingine hata anaweza akasema mimi navua msalaba. Alikuwa mwimbaji sasa, lakini pengine anaona mambo hayaendi vizuri, anaacha kuimba. Alikuwa mhubiri, lakini hawezi tena kuenda sokoni kuhubiri. Alikuwa labda anafanya kazi yoyote ya kujitolea kanisani, hawezi sasa kwa sababu haoni wanaomuunga mkono, na vinginevyo anaanza kujieleza kama Mungu mimi ameniacha sijui na nini. Lakini kumbuka kwamba hao wote walivumilia na wakapokea thawabu yao. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo ni mfano halisi. Hata alipopelekwa kwa Pilato hakujibu lolote. Lakini hata Pilato akasema mimi nina mamlaka ya kukufunga na kukufungua. Akasema mamlaka hiyo imetoka juu. Hapo ilibidi aseme. Ndio maana nasema kuna wakati ambao unatakiwa useme, yani kwa kudhihirisha ushuhuda wa hicho ambacho kiko mbele.